Naam, asante sana. Wakati ambapo msimu huu wa likizo ndio umebisha, watu wanajiandaa kusafiri kuelekea mashinani na tayari wengine wamekwisha safiri kuelekea mashinani, almradi kuweza kujumuika na jamaa, ndugu na marafiki msimu huu wa likizo. Na ndani ya msimu huu wa likizo, bila shaka hafla nyingi hufanyika ama sherehe nyingi huwepo, ikiwa pamoja na harusi, kongamano za familia, pamoja na shughuli mbalimbali za familia.
Kweli.
Na tuko katikati ya janga la COVID-19. Sasa basi, swali langu ambalo naomba kuuliza ni kipi ambacho sisi binadamu ama Wakenya tutafanya ndani ya msimu huu wa likizo, almradi tuweze kusalia salama wakati tunapigana na janga hili la COVID-19. Na kujibu hilo ninaye Dr. Moses Masika ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza. Karibu sana Dokta.
Asante sana Simiyu, na ni kweli kwamba tunaingia kwa msimu wa Krismasi ambapo watu wanasafiri sana na pia kuna mikutano mingi ambapo watu wanakongamana na kula pamoja, kuongea pamoja kwa sherehe tofauti tofauti. Na tunafaa tukumbuke kwamba ingawa sisi tunaenda sherehe, COVID bado ipo, haiendi sherehe. Na ikiwa tutaweza kujichunga vile tulivyokuwa tunajichunga, tunaweza kuongezea maambukizi iwe wakati tunarudi Januari tuna kesi nyingi zaidi za ugonjwa huu. Hii ina maana kwamba ile hatari ilikuwepo hapo mbeleni ya kuambukizwa na COVID bado ipo. Na sasa inaongezeka zaidi kwa sababu ya kutangamana pamoja, kusafiri sana na watu wengi kutoka mahali ambako wanaishi kwenda kwingine. Na tunafaa kujichunga kwa kuhakikisha kwamba tumeweka ile social distancing, yani tumehakikisha tumepunguza, tumekaa mbali ama hatujatangamana pamoja kwa muda mrefu. Ikiwa tunatumia vyombo vya usafiri, tuchunge mahali ambapo tunachukua kile chombo, kwa sababu tumeona station nyingi za basi watu wanarundikana pale kwa watu wengi tu. Tunafaa kujipanga vizuri ili watu wasiwe na hizo vikundi mle, na pia zile gari tunazotumia tuhakikishe tumeweka ile nafasi inayotakikana na watu wavae maski. Kuna zile eneo pia watu wakisafiri wanasimama au wanachukua break kidogo ya kujisaidia au kula au kunywa kitu. Pia hizo ni eneo ambazo watu wengi wanatumikia pale, na utapata ni hatari pia watu wasiponawa mikono na wasiposafisha eneo zile wanaweza kuambukizwa. Na wakati pia wanaposafiri kwenda nyumbani, kuna wengine wanatumia hizi gari tofauti tofauti kama vile Probox kuwekwa ndani zisijae, kwa sababu zikijazwa sana pia hiyo ni hatari na unaleta watu wengi kutoka eneo tofauti kwa mahali pamoja. Tukifika pale nyumbani, tunafaa tujue kwamba tunaleta watu pamoja ambao hawajakuwa wakiishi pamoja. Hii inaongezea ile hatari ya kupata maambukizi haya. Inamaanisha kwamba hata kama wewe ni familia yako, bado mnafaa kuhakikisha mmekaa mbali. Kama ni wazazi na watoto mnaongea tu, lakini msikaribiane sana, mhakikishe kuna ile social distance na watu wavae mask. Ukienda Krismasi bebea watu mask. Sasa badala ya zawadi zingine pia unaweza ongezea mask, na tuhakikishe kwamba kama ni mikutano ya kifamilia hatukai sana ndani ya nyumba. Uzuri mashambani kuna nafasi kubwa, unaweza kukaa nje na mkutano ukawa uko in the open air. Hiyo inasaidia sana kuhakikisha kama kuna virusi ambavyo kuna mtu ambaye ako na hivi virusi vya COVID vinaenea, vinauliwa haraka na jua, na pia hiyo space, hiyo area ikiwa ventilated vizuri inapunguza ile risk ya kuambukizwa. Na vile tulivyosema, ingawa watu wanasafiri, jambo bora zaidi ni kama unaweza usisafiri, ukae tu pahali ulipo, usherehekee na wale watu unao pale mahali unapoishi. Lakini kama utasafiri, uhakikishe kwamba umetumia vyombo ambavyo ni vinapunguza ile hatari ya kupata COVID. Na pia nyumbani usiwe na zile mikutano kubwa, uwe tu na mikutano midogo ya kifamilia na uweze kuhakikisha watu wamenawa mikono na kukaa kwa umbali wa ile mita 2, na pia mkutano usiwe mrefu sana. Msikae kwa nyumba kwa muda mrefu, ile mnachukua mkutano mfupi mfupi tu ndio kama inafaa.
Alright.
Kama
Safi kabisa. Na labda bila shaka dokta, tuna baadhi ya watu katika jamii ambao wapo kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vya corona.
Kweli.
Labda Ikiwa utaweza tutajia watu hawa ni kina nani na labda kipi kifanyike almradi tuweze kuwazuia dhidi ya kuambukizwa virusi hivi.
Ni kweli kila mtu ako kwa hatari ya kuambukizwa na virusi. Kila mtu ako kwa hatari ya kuambukizwa na virusi. Baadhi yetu wako na hatari ya kupata ugonjwa mkali zaidi au dalili kali zaidi, na pia wanaweza wakafariki. Hawa ni wale wazee wako na zaidi ya miaka 58 kwenda juu, wako na magonjwa kama vile kisukari au diabetes, magonjwa kama high blood pressure, wako na magonjwa hata kama asthma, magonjwa kama cancer, magonjwa wako na ile uzito wa mwili obesity. Hawa ni watu ambao wako na hatari, kwa hatari zaidi, sio kupata COVID, lakini wanapoipata wanaweza kupata madhara zaidi na wanaweza hata kuaga dunia kwa hatari zaidi kuliko watu wengine. Lakini kila mtu, hata mtoto mchanga anaweza kupata COVID. Kwa hivyo kila mtu ajichunge, kwa sababu ile risk ya kupata COVID iko kwa kila mtu. Na ili kuwachunga watu hawa tunafaa tujue kwamba jambo la kwanza ni kujichunga wewe mwenyewe ambaye unaenda kuona wale watu. Kama unajishuku ambao labda unaweza kuwa umeambukizwa na hujui na hujapima, usiende nyumbani. Kama unaweza kujishuku, inaweza kuwa ni kama mtu ambaye anaishi na yeye amepimwa, au mtu ambaye anafanya kazi na yeye amepimwa akapatikana na COVID. Wewe mwenyewe hakikisha umepimwa kabla uende nyumbani. Kwa hivyo ukijikinga mwenyewe utahakikisha kwamba uwapelekee, huwezi utawaambukiza. Jambo la pili ni kuchukua zile measures ambazo tulikuwa tumesema, ukisha ukitumia usafiri nini, umekuwa protected, ume keep social distance, na pia kuhakikisha watu hao ambao kama unaishi ndani ya boma moja na mtu ambaye ako na magonjwa kama haya tuliyosema, au mtu ambaye ni mzee, hata ndani ya nyumba itabidi uvae ile barakoa ndio uweze kuchunga yule mtu ambaye labda ako na hatari, kwa hatari zaidi ya kuambukizwa na kufariki na ugonjwa huu. Na pia tuhakikishe kuna zile dawa zao wanatumia, kama mtu ana kisukari, kama mtu ana ugonjwa wa moyo, kuna zile dawa wanatumia kila siku ili waweze kuendelea na maisha, wako nazo na wanazitumia inavyofaa. Na kama watakuwa na dalili zozote kwamba ameambukizwa, tunafaa kuwapeleka hospitali kwa haraka sana kabla hawajalemewa.
Alright.
Naam.
Labda dokta, tuweke sawa kuhusiana na vifaa ambavyo kila mmoja katika familia anafaa kutumia almradi tuweze kusalia salama katikati ya likizo hii.
Kifaa cha kwanza naweza sema ni nafasi. Unajua vile nimesema kwa nyumba, tuseme Nairobi ni tofauti kwa sababu Nairobi na hizi town kubwa kubwa nafasi ni kidogo. Lakini mle mashambani ambao wanaenda kule wana nafasi kubwa sana. Kwa hivyo watumie ile nafasi kuhakikisha hawajarundikana mahali pamoja, hawajakusanyika mahali pamoja. Wako wamesambaa vizuri, hawajatangamana. Hiyo ni kitu moja. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tuna zile eneo za kunawa mikono. Inaweza kuwa hata ni mtungi tu katoboa shimo. Kuna wakati ulikuwa unatoboa shimo na unaweka kijiti. Ukitoa hicho kijiti unanawa mikono unafunika tena. Hii ni kitu ambayo tunaweza tumia kuhakikisha kila mtu amenawa mikono na sabuni pia iwe pale.
Alright.
Na kitu ambacho tena nafikiri kimekosekana mashambani hivi sasa, watu wengi hawatumii ile barakoa au mask. Tunafaa kuhakikisha wamezipata. Watu ambao wanasafiri wawapelekee pia, ndio hakikisha kila mtu ana hiyo barakoa. Na tukitumia hizo barakoa tutakuwa tumesaidika sana. Jambo la nne ambalo nafikiri tunaweza faa kuwa kila mtu naye ni ujuzi au information au ile kuelewa vizuri vile COVID inavyosambaa na vile inavyo dalili zake. Kwa sababu tukiwa na ile information au tukiwa na ule ujumbe, tutaweza kujikinga na tukinge wengine ambao tunakaa nao.
Alright. Na mwisho kabisa labda, je, ni sawa kusafiri wakati huu? Na ikiwa ni lazima kusafiri, ni masuala gani ambayo yanafaa kuzingatiwa?
Hivi sasa naweza sema kama unaweza usisafiri, kwa sababu kutakuwa na watu wengi sana ambao wanasafiri tunajua. Lakini jaribu kabisa usisafiri, na ikiwa lazima usafiri labda kwa haja moja au nyingine, ujue kwamba kuna zile hatari. Ile ya kawaida ndio uko nayo hivi sasa hata kama hujasafiri ya kupata COVID. Lakini ukisafiri kuna ile hatari ambayo inaongezeka, na hiyo hatari iko kwa vyombo vya usafiri, iko kwa vyombo vya mahali watu wanakusanyika kuchukua vyombo vile, na pia iko kwa ile mikusanyiko, aidha ni zile nyumba vya starehe kama vile hoteli au club ambao watu wanakutana, yani mahali popote ambapo watu wanakutana na kutangamana. Hiyo ni hatari ambayo unajiongezea. Kwa hivyo unahakikisha ukiwa pale umetengana kabisa na watu, usikae karibu na vikundi vya watu, uhakikishe kwamba umevaa mask, na kama unakaribia vikundi usikaribie bila kuvaa mask. Hiyo itakusaidia kujikinga. Na pia unaweza kuhakikisha kwamba umenawa mikono, na kama Unajua unasafiri na unaweza kukosa hiyo nafasi, ubebe ile sanitizer ya kukusaidia kutakasa mikono yako, ndio usishike mahali ambapo kunaweza kuwa kuna hiyo virusi alafu ukajiambukiza. Nafikiri jambo muhimu kabisa ni kuwa ile tunasema vigilant, kuwa macho, ili mahali popote utakapokuwa utaona ile hatari ambayo ipo ya kuweza kuambukizwa na ugonjwa huu na kujikinga na kukinga wengine ambao waliko karibu na wewe. Kwa hivyo hakikisha umetengana na watu, umetumia mask na ume sanitize vizuri, na ikiwezekana kama unapanga mikutano wakati huu, upange na wale watu ambao unaishi nao. Kama mnasafiri kwa mfano na mna gari, mkisafiri wale watu ambao mnaishi kwa hiyo familia, mmekuwa mkiishi kwa nyumba moja, ile hatari inapungua. Mkifika kwa nyumba mahali mnaelekea, kama mna mikutano, na iwe ni mikutano ya hata kama ni kula pamoja, iwe ni mikutano ya wale watu mnaishi nao pale, pia mnapunguza ile hatari. Lakini wakati mnapoita wageni ambao mjakuwa mkiishi nao, wageni wanatoka eneo mbalimbali, ile hatari inaongezeka, ile risk inaongezeka. Kwa hivyo kuna hivi vitu ambavyo kuhakikisha kwamba mikutano yako ni midogo, ni watu ambao wamekuwa wakiishi pamoja as much as possible, na isiwe mikutano mirefu, na pia iwe outdoors, iwe nje ya nyumba, isiwe ndani, kwa sababu ya ile ventilation.
Alright.
Naam.
Naam, asante sana Dr. Masika, mtaalamu huyo masuala wa magonjwa kuambukiza, akituweka sawa ni vipi inafaa tuwe salama wakati huu wa likizo na pia tukiwa katikati ya vita vikali dhidi ya janga la COVID-19. Basi nikutakieni kila la heri na mapumziko mema wakati mnakwenda kwenye likizo. Tayari wale ambao wamefika nyumbani, nakutakieni pia mkao wa heri na tuwe salama, tujiepushe na janga hili la COVID-19 kama alivyoeleza Dr. Masika, na nikutakieni Krismasi njema na mwaka mpya wenye heri na fanaka. Asante.
Asante, na kwako pia.
Safi.